Sehemu ya upasuaji sanifu ukiendeshwa na kambi ya madaktari toka taasisi ya Hearing the Children Northeast ya Marekani kwa kushirikiana na madaktari wenza toka hospitali hii ya rufaa kanda ya Bugando kwa zaidi ya siku 7 sasa. Daktari bingwa toka idara ya upasuaji hospitali ya rufaa ya Bugando, Steven Swetara, anaeleza juu ya aina hii ya upasuaji unavyoweza saidia kurejeshwa kwa sura baada ya kupata majeraha.
Udaktari huu ambao wanaita fundi sanifu kidogo ni moja ya pasuaji ambazo ni adimu sana, na kwa kanda ya Ziwa ni hapa tu, lakini kwa Tanzania tumekuwa na madaktari bingwa wachache sana kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo unaweza ukafikiria jinsi population ilivyo ya watu wa kanda ya Ziwa, ni wachache sana ambao wangeweza kufika Dar es Salaam kwa ajili ya hii huduma. Lakini tunapokuwa na mabingwa bobezi ambao wanafanya hii kazi na wanazidi kupata knowledge pia kutoka kwa wenzetu wa nje, kwa hiyo tunaamini kwamba ni fursa kubwa ambayo imefunguka kwenye kanda ya Ziwa. Kwa hiyo wenzetu wana uwezo wa kuendelea na hizi surgery, na kwa vile ambavyo vitaendelea kuboreshwa kadiri mahusiano yanavyozidi kuwa mazuri, naamini kabisa kwamba huduma hii itaendelea kutolewa zaidi kwenye hii hospitali.
Daktari huyo anaeleza juu ya changamoto zinazopelekea mgonjwa kuhitaji aina hii ya upasuaji, huku kiongozi wa kambi hiyo Dr. Francis Tegete akiwa na matumaini za kuwepo kwa tafiti zitakazoleta majibu juu ya chanzo cha ukubwa wa tatizo hili.
Matatizo ya sura yanaweza yakatokea kwa sababu ya ajali, mathalani ajali za moto. Kwa hiyo unaweza ukafikiria ni ajali ngapi tunazipata za moto, mtu amemwagikiwa na kitu cha moto usoni au amepata ajali yoyote inayohusika na uso, wengine amekuja amekatwa sikio halipo, mwingine pua haipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa.
Sasa sababu kubwa ni tunadhani pengine ni za kimazingira na vitu ambavyo tunavyo kwenye huu ukanda. Sasa kuna tafiti ambazo zinaendelea kufahamu hasa chanzo kikubwa ni nini, lakini ndio magonjwa kama mdomo sungura pia mengi yapo huku.
Mtazamo wa baadhi ya madaktari walioshiriki katika kambi hii ni kuendeleza ushirikiano utakaosaidia kutatua changamoto za huduma hizi kwa jamii ya Watanzania.
I hope that not only will we have an amazing impact on these patients that we treated this week, but then going beyond.
Malengo haya mbali na kufanya kazi kwa pamoja, lakini pia ni kuona jinsi gani tunaweza tukayapeleka mbali zaidi, hata sisi sasa baada ya kupata tuweze kufundisha vizazi vinavyofuata na kuwa na huduma hii ambayo inaonekana ni huduma ya kawaida.
Tayari zaidi ya wagonjwa 50 wamenufaika na kuwepo kwa kambi hii ya madaktari 22 ikitarajiwa kutoa matokeo chanya katika uzoefu wa upasuaji huu ambao upatikanaji wake ulikuwa ukipatikana kwa umbali wa gharama kubwa.